Rasmi kupokea kisima hiki cha maji kutoka kwa mtaalamu. Naomba tumpigie makofi ya shukrani. Amefanya kazi nzuri ya kutuchimbia maji, maji ya kudumu, maji safi, na siku ya leo tunapokea rasmi kwa moyo wa shukrani. Sawa si sawa? Shida ya maji ni shida kubwa sana, na serikali inafanya juhudi kubwa kuwaletea wananchi maji safi na salama. Tumekuja kama kanisa la HHC na kuleta kisima cha maji hiki ambacho ni sadaka ya watu wa Mungu. Hebu sema amina kwa hilo. Sasa nataka nikushawishi wewe kwamba tunapaswa tuwe na moyo wa shukrani. Maji yako hapa ni maji yenu, sisi tumefanyika kama daraja. Sasa niombeni mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwa na moyo wa shukrani kwa ajili ya hiki ambacho Mungu amewafanyia. Jambo la pili ni kuwashukuru watu wale walioguswa na Mungu na kutoa sadaka zao kwa ajili yenu. Niseme amina kwa hilo.
Amen.
Sasa katika ombi hili, hawa watu ambao miongoni mwao waliohusika kuleta sadaka kwenu wako njiani wanakuja. Sisi tumekuja kutangulia kama Yohana Mbatizaji kuangalia nini, hivi kweli kisima kipo, maji yapo, mtaalamu huyu alifanya kazi nzuri, ili tusije Alhamisi na wageni tukaanza kushangaa na wageni. Haleluya! Siku ya Alhamisi ambayo ni kesho kutwa saa 9 kamili tunakusanyika hapa, wageni wetu wanakuja, wanaona kazi iliyofanyika wakiwa hawapo, na kisha ninyi kupitia kwa viongozi wenu mnataja mahitaji yenu mengine.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mkinyamaza kimya, shauri yenu. Mimi niwasemea kuhusu kisima, mengine siyajui. Lakini je, shida ni maji peke yake? Sipo na zingine. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ndio tutakuja na wageni, na nitaomba kwamba mtengeneze hotuba ya shukurani, mnatangaza shukurani, kisha mnafanya maombi ya mahitaji mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mama ambaye nimeongea na mwenyekiti anayefahamu, naye akipata kibali mbele za Mungu, mlango ukafunguka, hiyo baraka mtaiona, mwenyekiti atawajulisha. Amen. Kila tulipoenda tukifanya kazi hii, hatuishii kwenye kuwapa maji peke yake.
Tunamshukuru Mungu kwa kututumia wafadhili kupitia kanisa la HHC kwa kutuletea mradi wa maji. Tulikuwa na changamoto kubwa kupitia maji, lakini tunashukuru sana kwa sababu tumefikiwa na huo mradi. Tunawaombea wafadhili wetu hawa kupitia kanisa la HHC.
Kwa kweli tulikuwa tuna uhaba wa maji. Mungu ni mwema, tumeona jamani, Mungu anashusha hii neema kupitia ndani ya hawa wageni waliojitokeza kutoka huko Marekani pamoja na mchungaji wetu kutoka kanisa la HHC. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunahitaji waendelee kuwa na moyo wa hivyo. Tunazo changamoto nyingi sana.
Natoa shukrani kwa kanisa la HHC, lakini pia na kwa wadau wengine ambao watapata fursa ya kuja kutusaidia katika mtaa wangu wa Kabangaja. Hivyo basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia wale ambao wamepata fursa hizi ya kutuletea huduma hii ya maji. Wakazi wa Kabangaja wamepokea kwa furaha furaha na vishangwe, na wanashukuru sana, na Mungu anaendelea kutujalia huduma yoyote ambayo italenga manufaa kwa wananchi, basi iturejee tena. Hakika nashukuru sana na nimefurahi sana.
Kazi hii ya kuchimba visima vya maji safi na salama ni jambo ambalo Mungu aliweka kwenye moyo wetu kama kanisa, na kwangu mimi kwenye moyo wangu kama kiongozi na askofu mkuu wa kanisa la Hive of Holiness, wa kuwapa Watanzania maji safi na salama. Haya maji tuligundua kwamba namna ya kuwasaidia wananchi wasiojiweza katika nchi ya Tanzania ni kuwapelekea msaada wa visima vya maji yaliyo salama na safi. Ndio jinsi ya kuweza Kuwafikishia msaada wa moja kwa moja ambao una mlolongo mrefu. Na kwa hiyo mzigo huu na ndoto hizi Mungu ameziweka kwenye moyo wangu na kanisa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi maji, na tumefanya hivyo kwa sababu ya msukumo wa Mungu na kulingana pia na kushawishiwa na uhitaji wa maji katika taifa hili la Tanzania. Maji ni tatizo kubwa na ni changamoto kubwa kweli katika maeneo mengi ya nchi hii, lakini Mungu amekuwa akitusaidia kufanya kile ambacho tunakiweza kufanya kwa ajili ya kupunguza angalau ile hitaji ili wanadamu waweze kuishi katika kumweza kumwona Mungu katika maisha yao ya kila siku. Tunashukuru sana kwa wale watu ambao wamekuwa wakituombea na kazi hii imekuwa inaendelea, na jina la Bwana libarikiwe.